Sawa, Kibu Denis.
Kibu Denis kusema kweli, hii story yake ndio ngumu kweli kweli usajili. Katika usajili ama extension ambayo imetupa tabu kweli kweli, ndani ya wiki mbili hatukulala, ni usajili wa Kibu Denis Prosper. Kibu Denis tulifungua naye mazungumzo muda mrefu kidogo. Subirini ngojeni, subirini ngojeni, haina shida. Tukiwa visiwani Zanzibar kwenye michuano ya kombe la Muungano, tukamwita Kibu Denis kwa ajili ya kuzungumza naye. Kibu Denis tukaita wenzao wote hawa, wakina Mzamiru, wakina Mwenda. Kibu weke ye bana subiri ye bana, goma limegoma. Tukarudi Dar es Salaam hapa, ikawa nenda rudi nenda rudi nenda rudi, na wakati huo kuna watu walikuwa wanamnyemelea, yeah. Mabishano yakawa makali ya kimaslahi. Simba tunasema hiki, Kibu Denis anasema hivi. Akiondoka tu amekutana na yani inakuwa ni vita kweli kweli. Na kama tungelemaa kidogo, Kibu Denis tulikuwa tunamkosa safari hii, kwa sababu wavimba macho walikuwa wanamtolea macho kweli kweli. Wavimba macho walikuwa wana shauku kubwa ya kumchukua. Na ni kwa nini? Kibu Denis ni mchezaji mzuri sana. Unajua kuna watu wana judge kwamba oh, msimu mzima goli moja. Hiyo ni wanasema hiyo ni final, eh? Lakini Kibu Denis amefanya kazi gani msimu mzima? Kibu Denis amefanya kazi kubwa sana msimu uliopita, kazi kubwa mno, tena kwa kujitoa. Kibu ndio wale wachezaji wanacheza kama timu ya baba yake, ndio Kibu Denis. Kibu Denis awe anaumwa, Kibu Denis awe yani chochote, Kibu Denis yuko tayari kwenda kuipigania Simba. Ndio wale wachezaji ambao yani ashindwe kucheza iwe imeshindikana sana, ndio utamuona Kibu Denis anashindwa kucheza. Lakini visababu vidogo vidogo, sijui mafua, sijui kichwa, sijui mguu kidogo kama hauko sawa sawa, Kibu Denis anatwanga hivyo hivyo. Unahitaji kuwa na wachezaji kama hawa, majitu kama haya unayahitaji, kwa sababu unajua kwenye mpira wa miguu Tobi, hautakiwi tu kuwa na mafundi, unahitaji kuwa na majitu kama Kibu Denis, majitu kama Mzamiru Yassin, ambayo yenyewe ni manginja nginja, yani kwenye tope yanakwenda, kwenye lami yanacheza, yani popote wako tayari kwenda kuipigania Simba Sports. Ndio Kibu. Unaweza ukamdharau Kibu unavyoweza kwa kuangalia namba, sijui magoli mawili, sijui goli moja, lakini kimsingi kazi anayoifanya Kibu Denis, hakuna mchezaji yote wa Simba Sports Club ana work rate, ana uwezo wa kufanya kazi anayofanya Kibu Denis. Kibu Denis ndio anarahisisha kazi za wachezaji wengine wote wa Simba Sports Club. Yaani unamuona huyu ana shine, lakini kazi kubwa anaifanya Kibu Denis. Na mimi nakwambia Tanzania hii hakuna timu inapenda kucheza na Kibu Denis. Ni mchezaji mwenye nguvu, ni mchezaji ana uwezo wa kukaa na mali, ana uwezo wa kuondoka na mali, ni mchezaji mwenye akili ya kulazimisha, ni mchezaji ambaye commitment yake ni ya hali ya juu mno, na ndio maana wavimba macho walikuwa wanamtolea macho kweli kweli. Yaani mimi nakwambia tumekaa juu tuna negotiate na Kibu, chini wavimba macho wamepaki kagari kao wanamsubiri Kibu ashuke waondoke naye. Ilikuwa ni vita kubwa vibaya mno kumbakisha. Ilikuwa ni wiki mbili za mshike mshike. Yaani mkiachana na Kibu mnakuwa na wasiwasi kila saa, mnampigia simu, Kibu huko wapi? Niko nyumbani. Unapumua. Mkisema tukutane asubuhi saa 4, ikifika saa 2 mnaanza kupiga simu, kwa sababu vinginevyo wavimba macho wanamteka, wanakwenda kumalizana naye. Kwa hiyo ilikuwa ni vita kubwa, lakini hatimaye Kibu ye mwenyewe aliichagua Simba na Simba Sports Club tukaweza kutimiza mahitaji aliyoyataka na hatimaye amebaki. Mimi ni waombe wana Simba, katika wachezaji ambao tunapaswa kuwaheshimu sana ni Kibu Denis Prosper. Katika wachezaji ambao tunapaswa kuwapa heshima sana, yule ndiyo mchezaji mwenye moyo wa Simba. Niliwahi kusema kwamba hatuhitaji tu mchezaji, tunahitaji mchezaji mwenye moyo wa taasisi. Kibu Denis Ama Likibu Dennis kama ambavyo tunaitaga kwetu Usukumani. Likibu Dennis ni mchezaji mwenye moyo wa Simba, yuko tayari kuitumikia Simba kwa gharama yeyote. Na kwa safari hii Kibu atafanya makubwa sana, kwa sababu mahitaji yake yote ya kimkataba tumeyatimiza, na amekwenda Marekani kupumzika, amekwenda kubadilisha akili na kuvaa akili mpya. Kwa hiyo tunapokuja kwenye msimu ujao tutakuwa na Kibu mpya kabisa. Wanasimba, tuwekeze nguvu kubwa kwenye kumuunga mkono Kibu Dennis, atatufikisha nchi ya ahadi.